Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdulhalim Hussein ameaga dunia usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7 usiku katika makazi yake eneo la Chuda jijini Mombasa. Viongozi wa kidini pamoja na familia wanaendelea kutuma rambirambi na kuomboleza kifo chake. Aidha, familia pia imeishukuru idara ya mahakama kwa kusimama naye wakati wa matibabu yake nchini India. Mwili wake utaswaliwa leo baada ya swala ya alasiri katika msikiti wa Masjid Nur ulioko Bondeni na kisha kuzikwa katika makaburi ya Kikowani upande wa Seif Halwa.
Alhamdulillah, tulikuwa naye Nairobi tukamsafirisha, na mimi nilikuwa hapa. Mimi nimeondoka jana usiku, lakini takriban saa 6 za usiku nikapata simu kwamba Mungu amepitisha hukumu yake, na sisi kama Waislamu tunashukuru na tunamwombea kheri kwamba inshallah huko anapokwenda Mwenyezi Mungu amlipe kwa mazuri yake, amlipe kwa nia yake, amweke pamoja na wema. Inshallah ajalie kabri yake iwe ni katika mabustani ya peponi, na inshallah ile ruwaza aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu ajalie kwamba iendelee, na atupatie sisi kama Wakenya mfano wake au bora.
Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdulhalim Hussein ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 60 anazikwa leo Alhamisi tarehe 10 Julai mwaka 2025.
Kikubwa zaidi tutakachomkumbuka nacho, alikuwa mcheshi, alikuwa mkarimu na alikuwa ni mpenda watu. Tabia yake alikuwa down to earth to everyone. Na kikubwa ambacho mimi nimewekwa hapa kwa ajili tu ya kutangaza Chief Kadhi inshallah tutamswalia katika msikiti wa Masjid Nur ambao uko maeneo ya Bondeni pale baada ya swala ya alasiri, na baada ya hapo swala ya kumswalia maiti itaongozwa na babake mzazi, ndo atakayeongoza swala hiyo, na baada ya hapo itafata shughuli nzima ya kumzika ambayo tunaomba Waislamu wote tunawatakia wote wahudhurie katika kuhakikisha tunampeleka salama katika na wema zaidi Chief Kadhi.
Kutoka kwetu sisi kama kituo cha Al-Haajar TV tunazidi kumwomba Mungu amchagulie mahali pema palipo na wema. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.
Kwa yote haya, msiba, furaha ni lazima kushukuru, na msiba lazima kushukuru kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkhtari, yani amemchagua Abdulhalim Hussein Athman Maalim, amemchagua, amempenda miongoni mwetu, ndio akamchagua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ende akamlipe mema yake, akamlipe tabia yake njema, akamlipe utulivu wake, akamlipe uadilifu wake,